Twende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna neno hapo ambalo nataka nikushirikishe asubuhi ya leo. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea ni stori ya Yesu anamfufua Lazaro, na basi naomba wote tusome kama ilivyoandikwa na mpaka pale nitakapoishia, lakini kimsingi nitatumia Yohana yote 11 kama andiko langu la msingi, kama my main text. Tusome katika jina la Yesu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yeye yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni wa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu watu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu alipowaambia waziwazi, hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Bariki neno lako, bariki watu wako, nibariki mtumishi wako. Nitumie kama chombo mchana wa leo. Neno lako lisitoke bure, liyatimize makusudi yake. Katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache tulizonazo mbele yetu, na kuletea neno la Mungu ambalo lina kichwa cha ujumbe, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Hii ni habari ya Yesu Kristo ambayo alikwenda katika mji wa Bethania. Bethania ulikuwa kama kilomita 3 kutoka Yerusalemu. Na katika mtiririko wa maandiko, hii ni kama zimebaki wiki 2 Yesu aende msalabani. Na anaenda kabla hajafika Yerusalemu katika ile wiki ya mateso na kufa na kufufuka kwake. Kabla hajaenda kule, huu ni muujiza wa mwisho kabisa Yesu kuufanya wa kumfufua Lazaro kutoka katika wafu. Ni kama muujiza huu una mahusiano na kifo chake ambacho kiko karibu. Kabla hajafa na kufufuka, anaonyesha kwamba yeye ndiye ufufuo huo na uzima, na kifo hakina nguvu juu yake. Nafikiri mwandishi wakati anaandika hapa alikuwa anataka kuonyesha wale hadhira yake au wale wasomaji wake kwamba mauti haina nguvu kwa Yesu Kristo. Mauti imeshindwa, mauti haina mamlaka. Alitaka kuonyesha kwamba hata kama Yesu alikuwa bado hajafa na kuzikwa na kufufuka, bado yeye mwenyewe alikuwa ndio huo ufufuko, huo ndio ufufuo na uzima. Na alikuwa yeye mwenyewe, hakuna mtu ambaye angeweza kumuua isipokuwa yeye mwenyewe alikuwa anatoa uhai wake na hatimaye kurudisha yeye mwenyewe. Nguvu ya ufufuo tunaiona katika maandiko haya. Tukiwa bado katika hali ya kusherekea kufufuka kwa Yesu, andiko hili lilinijia kwa nguvu ili niweze kulileta kwetu sisi kama kanisa kwamba Yesu Kristo yeye ana nguvu juu ya mauti, juu ya kifo na mauti. Ana nguvu juu ya mambo yote yaliyoshindikana, mambo yote ambayo yanaonekana kama yamefika mwisho, hakuna tumaini. Bado yeye akifika katika eneo hilo ambalo linaonekana halina tumaini, Yesu anarejesha tumaini lililopotea. Tunaona mahali hapa ndugu zake Lazaro walimtumia Yesu ujumbe. Sijui walituma kwa namna gani. Ingelikuwa leo hii labda wangetuma text message, wangetuma labda ujumbe wa voice kwenye WhatsApp, lakini siku hizo sijui walimtuma mtu akaenda akamwambia Yesu kwamba ndugu yetu hawezi, kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro wa Bethania hawezi. Huyu Lazaro alikuwa na dada zake wawili, mmoja alikuwa ni Martha, wa pili alikuwa ni Mariamu. Inawezekana Martha alikuwa ni dada mkubwa, Mariamu dada mdogo. Nahisi tu, wala sijafuatilia sana. Basi hawa watu walikuwa wanapendana sana, lakini nataka ukumbuke kwamba hii familia ya Mariamu, Martha na Lazaro walikuwa ni personal friends, family friends wa Yesu. Yesu alikuwa ni family friend wa hiyo familia. Kwa hiyo alikuwa anaenda pale, kuna kipindi alienda akawatembelea, wakamwandalia chakula, sura ya 10 mstari sura ya 10 ya kitabu cha Luka, walimwandalia chakula, Martha akawa anamhudumia, yuko bize, na Mariamu akawa amekaa miguuni pake, wakawa wanamhudumia chakula. Unakumbuka hiyo story, sina muda kwenda huko. Lakini pia ukisoma hiyo sura ya 12 tu, kuanzia hiyo sura ya 12 ya Yohana, yani ukitoka 11 ukaingia 12, wamemwandalia tena banquet ya shukrani ya kumshukuru kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Na katika banquet hiyo au katika sherehe hiyo, Lazaro nayo yupo. Lazaro aliyefufuliwa pia yumo katika hiyo sherehe. Kwa hiyo pale ndipo yule Mariamu alipomimina mafuta ya thamani sana, mafuta ya nardo, mafuta ya thamani sana akamimina kwenye miguu ya Yesu, huku akifuta kwa nywele zake nzuri. Na Yuda akasikia wivu akasema, Huyu mwanamke anaharibu tu pesa hizi. Kama zingeuzwa mafuta hayo asaidiwe maskini, hakika ingefaa. Yesu anambia no, Yuda hajui unalolifanya kwa sababu huyu anatabiri kifo changu. Ni hiyo hiyo familia ya Mariam, Martha na Lazaro. It's a family friend. Jesus is a family friend of this family. Na ndio maana Mariamu walipomuona Lazaro ameugua, hatujui ni ugonjwa gani. Inawezekana ilikuwa ni pumu, inawezekana ilikuwa ni kifua kubana, pneumonia, inawezekana ilikuwa ni shambulizi la kimaambukizi ya kwenye figo, inawezekana ilikuwa ni magonjwa yanayoua kwa haraka sana. Lakini walituma neno kwa Yesu, ndugu yetu anaumwa, hawezi. Bwana asifiwe sana. Unapopatwa shida, hebu ipeleke hiyo shida kwa Yesu. Unapopata tatizo, hebu lipeleke hilo tatizo kwa Yesu. Unapopata jaribu, hebu lipeleke hilo jaribu kwa Yesu. Unapopata magonjwa, hebu yapeleke hayo magonjwa kwa Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Yesu alipopata hiyo taarifa, Biblia inasema akakaa huko alikokuwa siku mbili zaidi. Kwa nini Yesu alikaa siku mbili wakati rafiki yake anaumwa? Na tena ukiangalia mwandishi anaendelea kusema Yesu aliwapenda Martha, Mariamu na Lazaro. Lakini pamoja na kwamba aliwapenda, hakwenda haraka immediately, hakwenda ghafla, lakini alisubiri siku mbili. Na baada ya siku mbili, Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, sasa ndugu yangu, rafiki yangu Lazaro. Ukisema tena vizuri tena, Yesu anamuita Lazaro rafiki yetu. Lazaro hawezi, amelala. Hebu twende. Wanafunzi wakashindwa kuelewa, amelala, kama amelala ataamka tu. Wakasema twende mwalimu, kama amelala ataamka tu. Lakini kuna huyo mwandishi Yohana anaweka kitu tunaita kwenye editorial comment, kwamba hawakujua kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mauti. Hiyo tunaita editorial comment. Kwa hiyo hawakujua ya kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mauti. Lakini wakamwambia Yesu, huko Uyahudi huko, mbona walikuwa nakutafuta juzi juzi tu wakuue? Maana kuna sura ya 10 Yesu amezungumza kuhusu mimi ni mlango wa kondoo, mtu akiingia kwangu hatapotea. Wayahudi wakakwazika na mafundisho hayo, wakatafuta mawe ili wampige Yesu. Yesu akatoka akaenda huko alikokuwa. Kwa hiyo wanafunzi wana kumbukumbu kwamba mbona Wayahudi walitaka kukuua huko Uyahudini, twende kwa nini? Yesu akasema sasa kufanya kazi ni mchana na usiku ukifika hatuwezi kufanya kazi tena. Ina maana I take every advantage to do God's will. Natumia kila fursa nilionayo kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila fursa, kwa kila tukio kwangu ni fursa ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Biblia inasema, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama unanifuatilia sema amina. Biblia inasema kwamba yule Tomaso, nyie mnamfahamu kama Tomaso mwenye mashaka, lakini hapa kwenye sura ya 11 ni Tomaso jasiri. Ni Tomaso ambaye anahatarisha maisha yake. Is a risk taker. Anasema twende, anawaambia wenzake twendeni na sisi ili tukafe pamoja naye. That is discipleship. Huo ni wanafunzi. Wanafunzi kumfuata Yesu manake ni kukubali pia kufa pamoja naye. Sio kukubali tu kuishi naye, ni kukubali pia kufa pamoja naye. Ni kuubeba msalaba, ni kubeba aibu yote, ni kukubali kila aina ya mateso, kila aina ya aibu, ni kukubali kutembea katika njia ya msalaba. Tomaso anasema twende ili kama ni kufa tufe naye. Watu wengi wanampenda Yesu kwa ajili ya baraka, lakini hawampendi Yesu kwa ajili ya mauti na kifo. Tomaso yuko tayari. Tomaso yuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Wanafunzi nao wanasema twende. Haleluya. Wakati wanaenda, jina la Bwana litukuzwe. Wakatembea kilomita 1. Unajua kilomita 3 ni kutoka kama mjini kati mpaka pale Kisasa nyuma nyuma pale. Wakatembea, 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 wakafika karibu na hicho kijiji cha Bethania. Walipofika, Martha kwa namna moja au nyingine akajua Yesu na wanafunzi wake wanakuja. Martha akamkimbilia Yesu. Martha akamkimbilia Yesu. Alipofika kwa Yesu, maandiko yanasema hapa, Maandiko, Marita akamwambia, mstari wa 21, Marita akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingelifariki, asingelikufa. Kama Mariamu anamwambia Yesu, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu asingelifariki, asingekufa. Sikia sasa, hebu angalia mazungumzo ya Marita na Yesu hapa. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Mazungumzo ya Marita na Yesu hapo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Hebu tuende pamoja, tusafiri pamoja. Katika mstari wa 21 anasema, basi Marita akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwambia, utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Marita hamlaumu Yesu, lakini Marita anaeleza kukatishwa tamaa kwake, anaeleza hali halisi. Anazungumza upande mmoja, anazungumza kama anajieleza kama mashaka, upande wa pili ana kama imani kidogo, kama lakini najua jambo lolote utakalomuomba Mungu, Mungu atakupa. Marita anamjua Yesu kwamba Mungu anamsikia Yesu. Lakini sikiliza Yesu anasema, Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Hebu sikiliza mazungumzo hayo. Marita akamwambia, najua atafufuka katika ufufuo wa mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo na uzima. Hebu imagine hiyo engagement. Mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unayaamini hayo? Je, unayasadiki hayo? Marita anasema, Marita akasema katika mstari wa 27 akamwambia, naam Bwana, ninaamini. Naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Ukiri kama ule wa Petro katika Mathayo 16, wewe ndiye Kristo. Watu wanasema mimi kama nani? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Ukiri kama ule wa Tomaso katika Yohana 20. Yohana 20 Tomaso alisema Bwana wangu na Mungu wangu. Watu watatu waliokiri kuhusu uungu wa Yesu Kristo, the divinity of Jesus Christ. Watu watatu ambao katika Biblia wanakiri kuhusu nature ya Kristo kama Mungu, lakini kuna wengine pia ambao walikiri. Anyway, ninachotaka kusema hapa ni nini? Ninachotaka kusema ni mazungumzo kati ya Yesu na Marita yanatudhihirishia, yanatufundisha kitu cha muhimu sana. Marita ni mtu ambaye ana uelewa wa imani, ana uelewa wa misingi ya Biblia, ana uelewa wa theolojia nzuri, lakini imani yake haitoshelezi. Ni mtu ambaye ana theology nzuri lakini limited faith. Anaelewa kuhusu ufufuo, anaelewa kuhusu siku za mwisho, anaelewa kuhusu Masia, anaelewa kuhusu mafundisho ya msingi ya Wayahudi, lakini inapokuja kumwamini Kristo kwa ajili ya ufufuo wa ndugu yake, ni kama imani yake inagota. Haamini kama ndugu yake atafufuka. Kuna kitu nakipenda sana hapa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna kitu nakipenda sana hapa. Hiki kitu ni nini? Hiki kitu nachokipenda hapa ni hiki hapa. Ni kwamba Marita anaonyesha kwanza mambo mawili ninayoyapenda hapa. Jambo la kwanza, Marita anaonyesha kwamba yuko wazi kufundishika, anafundishika, yuko anafundishika, ana utayari wa kufundishika. Marita anatufundisha kwamba imani ni safari. Imani ni safari ya mabadiliko. Hapo ulipo hujafika. Hapo ulipo uelewa wako haujafika. Haumjui Mungu inavyopaswa kumjua. Mungu ni mkubwa. Hata kama umefundishwa darasa la ubatizo, ukafundishwa Sunday school, ukafundishwa mpaka na darasa la wanafunzi, bado our knowledge about God is limited. Mtu mmoja aseme amen. Bado uelewa wetu kuhusu Mungu uko limited. Unagota, hatumuelewi Mungu inavyopaswa kumuelewa.
Mariamu huyu amesha interact, ameshakuwa na Yesu muda mrefu, lakini yuko tayari kufundishika. Ana mafundisho ya msingi ya ufufuo, ana mafundisho ya msingi ya siku za mwisho, ana mafundisho ya msingi kuhusu Yesu Kristo na ile tunaita kwa Kiingereza messianic expectation. Wayahudi wote walikuwa wanamtegemea Masiha kuja, walikuwa wanamtegemea Masihi kuja. Mariamu naye analijua hilo, lakini bado imani yake juu ya ufufuo wakati ule ule kwamba ndugu yake atafufuka, imani yake hapo ana struggle, anashindwa kuelewa, anashindwa kuamini. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba unaweza kuwa na knowledge nzuri ya Mungu, lakini ukawa na imani ambayo una struggle kuamini. Hii inatufundisha nini? Bible knowledge haiwezi kukutransform kama hauna personal relationship with Jesus Christ. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Inatufundisha nini? Kukariri mafundisho yote ya katekizma, kama ni wametoka ule katekizma, kama umetoka kule, kukariri mafundisho yote ya mababa na ile kanuni ya imani na ile usemi wa imani, na muamini Yesu Kristo, na muamini Mungu Baba, na muamini alikufa na akasulubiwa na Pontio Pilato na akafanywa nini. Unaweza ukaiamini yote hiyo, lakini bado ukashindwa kuelewa mafunuo ya ndani, deeper revelation of the things of God. Mariam anavijua vyote hivi, lakini bado ana struggle kuamini kwamba ndugu yake anaweza kufufuka. Unaweza ukaamini Yesu, Jesus is the provider, he is the provider, lakini inapokuja unafukuzwa shule, hauna karo, haijatimia, unaanza kwenda kulia hii, hii, baba, hii. Lakini umemwamini kwamba Yesu ni provider. Kuna mtu anacheka hapa anafurahi, eh? Yaani knowledge ya kuamini tu kwamba Yesu ni provider unayo, lakini karo umefukuzwa, uhalisia wa yeye kuprovide kwako umekuja, unatia mashaka. Unaweza ukaamini kwamba Yesu ni mponyaji, lakini unapokuja unaumwa, unasema ugonjwa huu utanipeleka. Kama alivyokuwa anahubiri mhubiri wa Jumapili, utanipeleka. Imani ya kutranslate ile knowledge ije kwenye uhalisia wa wakati huo inakuwa haipo. Na ndio maana Wakristo wengi tuko theoretical. Wakristo wengi ni Wakristo wa nadharia. Tuna nadharia, tumejengwa katika misingi ya nadharia. Lakini inatupasa tuhamishe ile nadharia tuilete kwenye vitendo, kwenye imani iliyo hai. Sijasikia mtu akisema amina. Hallelujah. From theology to a living faith. From theology to a practical faith. From theology for a mountain moving faith. From theology to a real life saving faith. Theology is enough, is not enough. Theology must be translated into living faith. Theology lazima ibadilishwe kwenye imani iliyo hai. Kitu cha kwanza nakipenda ni hicho, Mariamu, Martha yuko tayari kufundishika, ana engage in a theological abstract. Anazungumza na Yesu mambo ya kimafundisho aliyo. Jambo la pili ninalolipenda katika mazungumzo ya Yesu na Mariamu ni kwamba Yesu Kristo anapokutana na Mariamu hazungumzi kuhusu kifo cha Lazaro, anazungumza kuhusu yeye mwenyewe kama ufufuo na uzima. Hachukui muda mrefu, oh, unajua huyu Lazaro alikuwa anaumwa nini? Huyu Lazaro hivi mlimpeleka. Hazungumzi. He's not talking about the problem. He's talking about the person, Jesus Christ himself. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, mnanielewa vizuri eh? Haleluya. Hazungumzi kuhusu shida, anazungumza kuhusu yeye mwenyewe, suluhisho. Suluhisho liko pale. Yesu ni suluhisho, liko pale. Kwa hiyo anazungumza kumhusu yeye, mimi ndimi ufufuo na uzima. Unajua shida tulionayo wa Kristo, tunatukuza shida mno, tunatukuza matatizo mno. We magnify problems. Tunatukuza, tunazipa majina, tunazipa mpaka na sifa, tunaweza kuzitungia mpaka nyimbo. Niliwahi kuambia, sijui ni hapa kwenye madhabahu hii au kwingine, zamani kabisa tulikuwa tunaimba ule wimbo unaosema hivi: naona giza nene limenisonga, niende wapi e Mungu wangu? Unaona?
Sijui kama mheshimiwa utakumbuka zilikuwa nyimbo za mashindano shindano kule wakati tuko vijana tunaimba kwaya. Ndio maana napenda kwaya hii, nimeimba nampenda Yesu. Yaani theology nzuri. Hii theology nzuri. Hii theology anaona shida nyingi zimenisonga. Hiyo sio theology nzuri. You magnify problems. Mwambie jirani yako usitukuze matatizo. Usiyatukuze, usiape nguvu, usiape sifa, usiape majina. Unajua mimi shida zangu hizi. Yesu anageuza shida, anazungumza kuhusu ufufuo. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Alafu ninakipenda kitu cha tatu, anamuuliza Marta, je, unaamini? Unaamini kutoka nadharia kuja vitendo? Unaamini kwamba mimi ndio ufufuo? Sio kwamba utafufuka siku ya mwisho. Mimi niliyosimama hapa mwenyewe ndio huo ufufuo na uzima. Nampenda Mariamu. Marta akusema, Bwana, unajua mimi sasa hivi mimi na mawazo mengi sana Bwana, ndugu yangu hii, alafu aanze kupiga mayowe. Hakufanya hivyo. Mariamu akasema, oh, ninaamini Yesu Kristo ya kwamba wewe ndiye Kristo Yesu mwana wa Mungu yule ajaye katika ulimwengu. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Ninaamini ya kwamba wewe ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu ujaye. Ametoka kwenye nadharia, ameingia kwenye uhalisia, ameingia kwenye vitendo, amemappropriate, amemweka Yesu katika uhalisia wake mahali pale, ya kwamba wewe ndiwe Kristo, ninaamini. Amemtoa kwenye shida, amemtoa kwenye mawazo ya kifo na mauti na shida, amemleta kwenye nafsi, kwenye person, kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa lugha nyingine nini? Huyu kwenye tunasema hii ni climax ya maisha ya Marta. Marta anamfunua Yesu kama Masihi. Na hii ndio ufunuo. Naamini hii ndio sababu Yesu alichelewa. Kwa nini Yesu alichelewa kuja? Alichelewa kuja kwa sababu alikuwa na jambo kubwa la kumfundisha Marta na Mariamu. Na jambo hilo ni ufunuo wa kimungu kuhusu identity yake. Ninachotaka kusema ni nini? Yesu anapochelewa kutimiza shida na matatizo yetu, analo jambo kubwa zaidi kuliko hiyo shida ambayo unayo. Analo jambo kubwa zaidi la kimafunuo. Kuna kitu anataka ujifunze kutoka kwake na kuna kitu anataka watu wajifunze kutoka kwako. Mungu anapochelewa katika maisha yetu, alichelewa kwa Ibrahimu na Sara. Alitaka ajifunue kama Jehova Yire, Jehova Elishadai. Mungu anajifunua majina yake katikati ya matatizo yetu. Mungu anafunua asili yake katikati ya shida zetu. Mungu anafunua ukuu wake katikati ya shida zetu. Kama unapitia shida yoyote, kama unapitia matatizo yoyote, kama unapitia changamoto zozote, changamoto hizo sio za kukuharibu, sio za kukuumiza, sio za kukutesa, bali ni za kuufunua utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Changamoto zetu Mungu amedhamiria kuzigeuza kuwa mafunuo ya ajabu ambayo hatujawahi kuyaona. Mtu mmoja mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mungu akajifunua, Yesu akajifunua kwa Marta kama ufufuo na uzima. Na hiyo nataka nikwambie kwamba hiyo ni mojawapo ya mimi, yale maneno tunaita I am statements katika kitabu cha Yohana. Mimi ni, mimi ndimi, yako 7. Na hilo ni mojawapo. Alijifunua kwa Marta, mimi ndimi ufufuo na uzima, kwa sababu ya kuchelewa kwake. Alitaka ajidhihirishe kwa Marta na Mariamu kuhusu ukuu wake, kuhusu identity yake halisi. Sio shida. Kuna ziko zingine 6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ndimi. Ziko 6. Nafikiri nilikuwa nawaza hivi siku za usoni tunaweza kutembeza series ya I am statements ili tumuelewe Yesu kwa kina zaidi. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Nampenda sana Mariamu. Kutoka kwa Maria, kwa Marta Tunajifunza kitu kimoja cha muhimu sana. Muamini Mungu hata kama anaonekana kuchelewa, kwa sababu kuchelewa kwake ni kwa faida yako. Muamini Mungu hata kama anaonekana kuchelewa, endelea kumwamini kwa sababu kuchelewa kwake ni kwa faida yako. Kuna mafunuo makubwa zaidi ambayo yanakuja kwa ajili ya kuchelewa kwake. Anataka kujifunua kwa kiwango cha tofauti kwa ajili ya kuchelewa kwake. Anasema magonjwa haya, ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu. Watu wa Mungu, ukimwamini Mungu utauona utukufu wake. Na Mungu anachotaka, mwalimu wangu mmoja alikuwa ananifundisha, anasema, unajua sisi wafanyakazi wa mashirika na serikali na sehemu mbalimbali tunafundishwa namna ya kuandika to do list. Kwamba ukiamka unaandika to do list. Nitaanza na hiki, nitaanza na hiki, nitaanza na hiki. Wanakushauri ukiamka anza na maombi, omba kama dakika at least nusu saa au hadi saa nzima. Ukimaliza fanya mazoezi, ukimaliza fanya reflection, ukimaliza andika mambo yako ya siku nzima, ili mtu yeyote asije akaingilia siku yako. Tunafundishwa namna to do list. Mtu mmoja akaniambia hivi, mwalimu akaniambia hivi, rafiki yangu akaniambia hivi, Mungu katika list yake ya to do list ana jambo moja tu, hana mambo mengine. Mungu jambo lake ni moja tu, anataka utukufu, kuufunua utukufu wake kwa mwanadamu, hilo tu. Yani the only to do list in God's big list is to manifest his glory. Ni kufunua utukufu wake kwa wanadamu. Hiyo ndio to do list ya Mungu, to my glory. Ndio maana anasema siwezi kushiriki utukufu wangu na mwanadamu yoyote. Mungu anataka utukufu wake, Mungu anataka watu wake wauone utukufu wake katika maisha yao ya kila siku, katika tabu zao za kila siku, katika shida zao za kila siku. Yaani ratiba ya Mungu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mpaka Januari mpaka Desemba, ratiba yake ni moja tu, utukufu wangu niudhihirishe kwa watu wangu, na watu wangu wanipe huo utukufu. Only that. Ndio hilo tu. Na kitu alichotaka Mungu kujidhihirisha kwa Mariamu na Martha na familia ya Lazaro ni utukufu wake. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Watu wa Mungu, tumshangilie Bwana. Sikiliza watu wa DPC Dodoma. Nataka niseme maneno haya ya kupasa uamini ndipo uelewe. Lakini watu wengine wanataka waelewe ndipo waamini. Opposite. Hata Thomas Aquinas ni msomi mkubwa tu ambaye Thomas Aquinas msomi mkubwa tu ambaye aliwahi kusema aliokoka, alijaribu kuelewa ndipo aamini, lakini ikamshinda. Baadaye akaja akasema, ukisoma kwa Kilatini anasema faith is faith that is seeking understanding. Wokovu ni nini? Wokovu ni faith that seeks understanding. Wokovu ni struggle, wanadamu wana struggle kuelewa, lakini tukiweka uelewa ndio uanze alafu imani ije, hapo hatutafika popote. Wewe kwa mfano hii Artemis tu, hii mambo ya Artemis tu yaliyo tuliyosoma kwenye social media ni amazing. Of course ni invention ya wanadamu, lakini it's amazing. Watu kwenye lidude tu fulani hivi wanaenda siku 10, wanaenda kwenye ule mwezi ambao huwa mnauona asubuhi. Kuna siku nilikuwa napita hapa, mbona mwezi uko jirani tu pale, nikauona mkubwa. Ule mwezi ule ambao wanasubiri wenzetu uonekane ndio wafungue mifungo yao. Watu wanne na jopo zima la wataalamu huko NASA wanatengeneza lichombo, alafu hilo lichombo wanakwenda na maoksijeni, wanakwenda na madawa, wanakwenda na mavyakula na maji. Siku 10 hawako duniani, wako huko hewani. Wanaenda kabisa, wanapotea mpaka huko. Alafu wakifika kule wanaanda, wanaikaribia kilomita 400,000. Kilomita 400,000. Fikiria kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, labda kilomita 1,100, kitu kama hicho. Hebu sasa imagine kilomita 400,000 Kutoka kwenye hii dunia kwenda kule. Alafu wanasema walipokuwa kule duniani kule juu kabisa kwenye mwezi, wanaiona dunia kwa chini hivi, wanaiona Afrika. Mimi mwenyewe nikipita hapa na ndege ya ATC nikiangalia huku chini, naona, najua vijengo tunavyoona vinakuwa vidogo vidogo. Natafuta namna ya kupiga picha ili kanisa letu ili hivi. Nimesha nazo picha nyingi nyingi sana la kanisa letu hili. Yaani huwa napenda nikitoka Dar es Salaam nawaambia nipe 4D, maana najua 4D itanifanya nichungulie kanisani letu. Sema amen. Mwambie jirani yako penda kanisa lako hata ukiwa kwenye ndege unalichungulia kidogo. Amen. Alafu nikiwa natoka huko nawaambia nipe 3A. Hivyo kwa hiyo najuaga namna ya kukaa. Sasa nikiwa kule ndio imeshashuka kilomita futi kama 6,000 hapo tu 7,000 hapo. Naona tu ni kanani fulani tu naona vinyumba nyumba hivi. Hebu imagine kilomita 400,000 wanaenda huko. Sasa wiki hii media zilijaa sana mambo hayo ya Artemis na nini, wakaanza kuonyesha sasa wakitaka kusafiri kutoka duniani kwenda Pluto, sijui miaka sijui mia ngapi, miaka kwa spidi ya kilomita sijui ngapi kwa saa, unaelewa vizuri? Alafu imagine sasa hiyo ni unajua Mungu aliumba dunia, Mungu, God created the cosmos. Sio sayari ya dunia hii. Aliumba vyote hivyo. Anayenielewa aseme amen. Sasa wewe unamuelewaje huyu Mungu alivyoviumba hivyo vitu? Alafu vinaelewa tu hewani hivi, vinaelewa yani unajua ile orbit, si unaelewa orbit inavyokwenda, viko hewani. Hata wewe uliko hapa haujui kama unazunguka kwa spidi kali sana. Hii dunia inazunguka kwa spidi kali sana. Wewe unajiona huko hapa, lakini sasa hivi hivi unawezekana hata unachungulia huko Brazil huko. Bwana asifiwe. Yaani ndio huyo Mungu sasa ambaye tunajaribu kumuelewa. Kwa hiyo huwezi ukamsoma ndio ukamwamini. Inabidi tu umwamini ndipo ufanye nini? Umsome au umuelewe. Kwa hiyo sasa huyu Mariamu alikuwa anajaribu kumuelewa Mungu afu ndio amwamini. Lakini Yesu anamwambia, do you unaniamini? Akasema ndio nakuamini. Wewe ni Yesu mwana wa Mungu yule ajaye. Imani kwanza, kuelewa baadaye. Kama unaamini sema amen. Utakuja kuelewa uliponaponaje, utakuja kujifunza. Nilikuwa nasoma habari za mtu aliyepona jicho nini, yale kipofu, wanamuuliza ulikuwa kuwaje? Mimi sijui, mimi ninachojua tu alitengeneza matope akaweka kwenye macho yangu, mimi naona. Mengine sijui. Unanielewa vizuri? Mimi sijui. Tunaamini ndipo tunaelewa. Wewe amini tu kwamba yote yanawezekana kwake aminie, utakuja kuelewa baadaye. Ndio maana napenda wimbo sijui ufanyavyo, sijui utem. Huo wimbo naupenda sana. Ila nachojua ukiamrisha yanafanya nini? Yanatendeka. Marita anatufundisha kwamba muamini Mungu hata kama unafikiri anachelewa. Kuchelewa kwake ni kwa faida yako. Kuchelewa kwake ni kuongeza level ya uelewa wako juu yake. Anataka umuelewe zaidi, anataka umfahamu zaidi. Alipochelewa kwa Sara, Mungu alijifunua kama Jehova Jireh. Alipochelewa kwa Ibrahimu, alijifunua kama Elishadai. Kuchelewa kwa Mungu katika maisha ya watakatifu kumesababisha tumeyajua yale majina ya Mungu ya kiufunuo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Marita anawakilisha mtu ambaye ana theology, ana uelewa wa kimungu, lakini imani yake inatetereka. Huyo ni Marita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia muda uliobaki hapa, hebu tumuone Mariamu. Marita anapata uelewa, anakuwa kiimani, anatolewa kutoka nadharia, analetwa kwenye uhalisia wa vitendo. Tumsome Mariamu sasa. Mariamu ni karakta nyingine hapa ambayo yeye anakuja kivingine. Yeye anakuja kivingine. Tusome kuanzia mstari wa 28. Yesu na 5. Yesu akamwambia, mimi ndivyo, tuanzie mstari wa 27. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki mambo haya. Naye Yesu alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu. Mwandishi anamleta Mariamu, anamvuta Mariamu kwenye kamera. Huyu Marita Martha ni mtu fulani mwenye uelewa wa kimaandiko, wa kibiblia, amejaa neno, lakini bado imani yake, anatufundisha kwamba unaweza kuwa na imani, unaweza kuwa na uelewa, lakini bado imani iliyochanganyikana na mashaka. Lakini Martha ni karakta nyingine. Martha ni karakta nyingine, Mariamu ni karakta nyingine. Anasema kwamba mstari wa 28, naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yuko anakuita. Naye aliposikia, yani huyo Mariamu sasa, naye aliposikia aliondoka upesi akaenda akamwendea Yesu. Na Yesu alipokuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi Martha, wale Wayahudi walipomuona, waliokuwa na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka na upesi kutoka, walimfuata. Wayahudi wakamfuata Yesu huko, huku akidhania kuwa anaenda kumwombolezea, anaenda kaburini ili akalie huko na kuomboleza. Basi Mariamu alipofika mahali pale alipokuwapo Yesu, akamwangukia. Hebu angalia Mariamu jinsi ambavyo anamapproach Yesu. Yeye anaenda kwa kumwangukia. Yeye anaenda kwa approach kwa namna nyingine. Yeye sio kama Martha. Hizi ni karakta mbili. Hawa ni watu wawili, binadamu wawili wenye aina tofauti ya kumwendea Yesu. Huyu Mariamu alimwendea Yesu kwa unyenyekevu. Akasema, alienda akamwangukia miguuni pake. Akamwambia, Bwana, wote wana shida ile ile, wote wana matatizo yale yale. Bwana amechelewa kuja kumwokoa ndugu yao. Wote ni kama wana majuto, wote ni kama sio lawama vile, lakini they are open, wako wazi. Wanazungumza na Yesu kwa uwazi wao. Sikiliza watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Tatizo lingine tulilonalo wa Kristo ni pale tunapoenda kwa Yesu, tunapoenda mbele za Mungu, lakini tunazunguka mbuyu. Hatuendi na uwazi wetu. Tunaficha hisia zetu, tunaficha maradhi yetu, tunaficha magonjwa yetu. Kuna wakati mimi nilikuwa naomba wakati mwingine mpaka najiombea mwenyewe, nashika na kichwa. Wakati kichwa kinaniuma nakishika kabisa. Niko peke yangu, siko kanisani. Nakiamrisha kichwa kipone. Kuna wakati mwingine nilikuwa najiombea, yaani najiombea, naongea na Mungu, namwambia kabisa udhaifu wangu bila kuupaka mafuta. Mwambie Mungu, Bwana, zungumza na Mungu kuhusu hali yako ilivyo. Kama ni umaskini, mwambie Bwana, wewe unajua kabisa. Kwa nini nipate shida hizi? Jana nilikuwa naangalia TV. Huwa napenda kuangalia TV ya Kenya, Citizen. Nikakuta vijana wawili very bright, very brilliant. Akili nyingi sana. Wamepata A masomo yote. Wameenda chuo kikuu wanasoma, mwingine anasoma medicine, mwingine anasoma sijui nini. Brilliant. Lakini wanatoka katika familia maskini mpaka wewe mwenyewe unawahurumia. Baba anaendesha bodaboda, mama anashona cherehani. Wamefukuzwa shule, lakini transcript zao ziko A, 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 A. Wote hawana namna ya kurudi shule. TV ikaenda kuwamulika. Umaskini umeanguka kwenye familia ya watu brilliant, bright. Nikasema hii ni picha halisi ya jamii zetu za Kiafrika na Kitanzania. Watu wengi wameshindwa kuendelea masomo kwa sababu ya umaskini. Sababu baba hawezi kuprovide. Labda amekosa mkopo na kadhalika, lakini ana akili nyingi. Ana uwezo mkubwa sana. Sasa ukienda mbele za Mungu useme, Mungu wewe unajua shida yangu. Anaijua tayari. Wewe mueleze shida yako ni nini. Unajua kuna maombi mengine inabidi tuyarekebishe. Wewe unakuja hapa asubuhi mpaka jioni, Mungu unajua shida yangu, unajua tabu zangu, unajua matatizo yangu, unajua nini. Mwambie Mungu, unajua mimi ni maskini, natoka katika ukoo maskini, sina pesa ya kulipa karo, nimefukuzwa. Unajua kabisa kwamba mimi unanijua kabisa, open. What I like about Martha and Mary is they are so open. Wako wazi sana mbele za Bwana. Bwana, ungekuwepo ndugu yetu angepona.
Lakini hata hivyo najua una jambo lolote kwa Mungu atalifanya. Tunajifunza kitu, uwe wazi mbele za Mungu wako. Uwe wazi mbele za Yesu wako. Shida yoyote inayokusumbua, mwambie katika uwazi ule. Hata kama ni tabia imekushinda kuiacha, iseme mbele za Mungu. Unaweza ukaogopa kusema hapa hivi, watu watakusikia. Lakini ukiwa peke yako, funga, njoo kanisani, funga. Hata kama ni juma ngapi, njoo hapa kanisani, hakikisha hata watu hawako hapo ili wasije wakakusikia wakakurekodi. Unaelewa? Unaweza kuwa unaomba mtu akakurekodi tu alafu akaja kusema, oh, unasikia shida za huyu mtu. Unajua kabisa Mungu mimi hasira, unajua Mungu mimi wivu, unajua Mungu nini hizi, unamueleza kabisa openness. Anasema Bwana, ungelikuwepo ndugu yangu asingelifariki. Sikiliza. Hebu twende pamoja, tusafiri pamoja nimalize. Mariamu yeye anakuja kwa Yesu kwa unyenyekevu. Akamwambia Bwana, kama ungelikuwepo, mstari wa 32, kama ungelikuwepo ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu akamwambia, akamuona analia. Emotions, alikuwa ni wazi. Anaongea lakini analia. I don't know how to dramatize, lakini she was so emotional. She remembers, anamkumbuka kaka yake Lazaro. Anakumbuka uwezo wa Yesu Kristo wa kuponya. Anamwambia Baba, kama ungekuwepo ndugu yangu asinge. She broke. Biblia inasema Yesu alipomuona analia, alafu akaona na wale wa umati wa Wayahudi unalia. Biblia inasema Bwana, the English Bible inasema he was so moved. Sijui Kiswahili kinasemaje hapa. Hebu tuone Kiswahili. Sikiliza tuone Kiswahili. Angalia mstari wa 34. Akaangalia mstari wa 33. Yesu alipomuona analia, aliguswa na mahitaji ya huyu binti. Aliguswa na emotions za huyu binti. Aliguswa na uwazi wa huyu binti. Alipomuona analia, alipomuona analia, aliugua rohoni. Biblia ya Kiswahili imesema aliugua rohoni. He was so moved, aliguswa. Watu wa Mungu, mahitaji yako yanamgusa Yesu. Kilio chako kinamgusa Yesu. Machozi yako yanamgusa Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Tabu zako zinamgusa Yesu. Inanikumbusha katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema kwamba Yesu akamuita Musa akamwambia Musa, tazama watu wangu wameteseka muda mrefu huko Misri, nami nimesikia kilio chao, nami nimeona machozi yao, nami nimeshuka kuja kuwaokoa. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anahisi. Our God sees, our God feels, and our God does what? Mambo matatu. Mungu wetu anaona. Anasema, nimeona kilio chao, nimesikia, nimeona machozi yao, nimeona kilio chao, nami nimeshuka ili nije kuwaokoa. God has big eyes. Mungu wetu ana macho makubwa, anaona duniani kote, anaona mpaka ndani ya nafsi yako, anaona mpaka katika chumba chako, anaona mpaka sebuleni kwako, anaona mpaka katika kule unakokaa. Anajua unayopitia na yale unayopitia katika nafsi yako, kihisia, kiroho, kimwili, yanamgusa. Anasema alipoona analia Mariamu, alipomuona Mariamu analia, alipomuona na wale waliokuja kuambatana naye wanalia, aliugua moyoni mwake, akauliza, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Watu wa Mungu, lazima tuwe watu tunaoguswa na mahitaji ya watu. Mojawapo ya sifa ya mchungaji, lazima awe mchungaji ambaye anaguswa na shida za watu. Lazima awe mchungaji ambaye anaguswa na vilio vya watu. Lazima awe mchungaji ambaye analia na wanaolia. Hata Paulo alilia na watu wake katika kitabu cha Matendo. Anasema, nilikuja nyumba kwa nyumba, nami nikalia pamoja nanyi, nimelia machozi mengi. Sikiliza watu wa Mungu, Mungu anaugua pamoja nasi. Mungu anaugua pamoja na wewe. Mungu analia pamoja na wewe. Mungu anaomboleza pamoja na wewe. Mungu anasikia hisia zako. Mungu anasikia psychology yako. Mungu anajua maumivu yako. Akalia pamoja na Mariamu, akalia pamoja na waombolezaji. Alafu Biblia inasema akauliza, mmemweka wapi? Wakasema, njoo Bwana uone. Ukisoma vizuri hiyo text utaona Martha anarudi tena kwenye mashaka yake. Martha ndiye anayesema, Bwana, huyu mtu Amekufa siku 4. Huyo ni Martha. So philosophical, so skeptical, so theological. Huyu mtu so human logic, anatumia human logic. Yaani yeye human logic anasema mwalimu, huyu mtu amekufa siku 4. Kwa sababu katika mawazo ya Kiyahudi mtu alikuwa akifa wanaamini roho yake inatembea hapo hewani siku 3 ikisubiri labda anaweza kufanya nini akarudi. Lakini siku ya 4 roho inatoweka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo this is beyond hope. Haipo tumaini tena. Ukisikia anasema siku 4, maana yake haiwezekani kureverse. Hauwezi ukareverse. Unajua kuna hizi internet based nini hizi mnafanya mitihani na mnajaza mafomu. Ukisha hit tu send, huwezi ukareverse tena. Naambiwa una uhakika unataka kutuma hii? Soma mara mbili mbili, rudia tena. Unaelewa vizuri? Ukishasema tu tup, hauwezi ukafanya nini? Ukairudisha tena. Kwa hiyo hapa sasa anasema ni siku 4 Bwana. Hiyo siku 4 ina maana sana. Wayahudi wanaamini siku ya 4 ni vigumu kumrudisha mtu aliyekufa akawa hai, kwa sababu roho yake imeshaenda mbali zaidi. Kwa hiyo Bwana akasema yuko wapi? Yesu hakutaka kusikiliza siku 4, hakutaka kusikiliza ananuka, hakutaka kusikiliza. Akasema ni hebu lifungueni, ondoeni jiwe. Ondoeni jiwe. Watu wa Mungu, tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Liondoe jiwe. Yesu anaweza kurudisha kisichorudishika. Jesus can reverse the irreversible. Irreversible. Anaweza kureverse the irreversible. Vitu ambavyo vimeshaandikiwa termination, yeye anavifanya kuwa transition. He can change termination into transition. Hapa wao wanaona kifo ni termination, lakini Yesu anakiona ni transition. Ni mapito. Hakina nguvu, hakina mamlaka. Na nikumbusha wakati tulikuwa sisi nafikiri makabila yote, kabila langu mkiwa na msiba wa mama, baba, sijui nani, mnaomboleza siku 2, siku 3. Wayahudi walikuwa wanaomboleza siku 7. Wako pale tu wanalia na nini. Sisi ni siku kadhaa. Lakini ile siku ya mwisho kwa kabila letu sisi, wanaleta nguo za aliyekufa hapo zote wanazileta, alafu mnagawana gawana, mnaelewa vizuri. Niliona wakati nilipokuwa nagawa nguo za mama yangu, niko pale wanagawa hii, sijui hii, mpelekee hii, mpelekee yule. Yeye, alafu mnaanua matanga, mnajua finished. Unajua hapo nini? Finished. Hata nguo za baba walikuwa wanagawana huko, huyu anachukua, yule anachukua, unajua hiyo sasa imeenda kwa lugha ya vijana, imeenda. Lakini Yesu anamwambia Mariamu na Martha, nionyeshe mlipomweka. Martha anasema, Bwana ananuka. Anamgeukia Martha, si nilikuambia ukiamini, sijui kama alizungumza kwa mkazo zaidi, lakini si nilikuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Martha, what is happening to you? You don't understand, you don't grow, you are not growing. You are not even changing. I thought you changed, you are not still there. Nilikuambia Martha kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Alafu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Sikiliza maombi yale, sio kwamba utanisikia au unanisikia. Ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Present perfect tense. Kwa maana alikuwa ameomba jana yake, alikuwa ameomba juzi yake kwamba anaenda kudhihirisha utukufu wa Mungu pale. Alivyomaliza akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Maandiko yanasema baada ya hapo, jina la Bwana litukuzwe. Napapenda hapo climax. Baada ya hapo akapaza sauti akasema, Lazaro, toka huko nje. Kuna mhubiri mmoja leo kuhubiri pale Mwanza, viwanja vya furahisha. Nilimpenda sana, akasema unajua Jesus was very specific kwa sababu yeye ni ufufuo na uzima. Kama asingetaja jina la Lazaro, angesema tu, hey, wewe toka huko ndani, maiti zote za Bethania zingefufuka kwa sababu hajataja jina la mtu. Maiti zote zingefufuka, maana amri ya Muumba zimeenda kwenye ardhi, imeenda kwenye pango. Na hili ni neno la Mungu ambalo anasema aliumba ulimwengu kwa neno lake. Neno lake lina nguvu ya kuumba kitu kilichooza kikawa Kikarudi katika uhai wake. Huyu Lazaro alikuwa ameoza siku 4, lakini kwa neno la Yesu, lakini kwa sauti ya Yesu, lakini kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, Lazaro, ile harufu ile, yale mafunza yale kuoza kule, miguu ile, vidole vikaja kwenye mahali pake, shingo likaja mahali pake, macho yakarudi, harufu, nyama zikarudi. Watu wa Mungu, mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Kila kitu kikarudi mahali pake. Akamwambia mtoe huko ndani, hebu sasa mpeni chakula, mwache aende. Human participation. Wanadamu lazima washiriki katika muujiza. Mungu hajawahi kufanya muujiza peke, anapenda tushiriki katika muujiza wake. Anapenda tuondoe jiwe ndipo muujiza ufate. Ondoa jiwe ndipo muujiza ufate. Ondoa jiwe. Anamwambia ondoa jiwe ili uone utukufu wa Mungu. Na hilo ndio jambo la tatu nasema, muamini Mungu hata kama huelewi. Muamini Mungu, amini neno la Mungu hata kama huelewi kile kinachozungumzwa. We amini tu. Amini tu. Amini neno la Mungu. Tukisema hapa ya kwamba tutakuwa Mega International Church, we amini tu ndipo utaelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tutakuwa kanisa kubwa la kimataifa, we amini tu. Tukisema wewe utaolewa, we amini tu, utaelewa baadaye. Tukisema wewe utapata kazi, we amini tu, utaelewa baadaye. Tukisema wewe utapona ugonjwa, we amini tu, utaelewa baadaye. Tukisema utapata mtoto, we amini tu, utaelewa baadaye. Amini kwanza ndipo utaelewa, na ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Amini hata kama uelewe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Liondoe jiwe ili uone utukufu wa Mungu. Jiwe linaweza kuwa ni kutokuamini kwako. Jiwe linaweza kuwa mashaka yako. Jiwe linaweza kuwa kukata tamaa kwako. Jiwe linaweza kuwa kujitenga-tenga kwako. Jiwe linaweza kuwa wewe kutokuwa mtu wa maombi na uchungu ulio moyoni mwako unazuia muujiza wako. Jiwe linaweza kuwa wewe kujilinganisha na wengine. Liondoe jiwe hilo ili uone muujiza, uone mafunuo ya kimungu. Kuchelewa kwa Mungu kuna faida kwako, kwa sababu Mungu anao muujiza kwa ajili yako. Kuna muujiza Mungu anataka utende, lakini nataka nikwambie uamini kwanza ili uone utukufu wa Mungu. Kuna muujiza unakuja mbele yako. Mimi nakutabiria, naamini hata mtu mmoja alikuwa anasema amina. Nataka niseme kwa imani, ukiamini mtu wa Mungu maneno haya, kuna muujiza mbele yako, kuna ushuhuda mbele yako, kuna baraka mbele zako, kuna upenyo mbele yako, kuna ushindi mbele yako. Wewe amini tu, liondoe jiwe. Asubuhi nikasema wengine inawezekana jiwe ni kujitengatenga kwao, kwa sababu unajitengatenga, unajitengatenga, haukai na watu, haukai na watu, ndio maana hujapata muujiza wako. Pastor Abel aliniambia juzi alipokuja kanisani, akasema pale kanisani kwa Dar es Salaam ndoa nyingi zimefungwa baada ya watu kuwa wanasimama pale nje baada ya ibada, wanaongea, wanahea, afu mtu wewe huyo mnaongea mnafahamiana, wewe umeolewa? Bado sijaolewa, na mimi sijaoa. Basi hivyo hivyo mnaachana hivyo, alafu baada ya siku mbili tatu unashangaa wameanzisha mahusiano, wanafunga ndoa, kwa sababu yule mtu ameamua kujichanganya na watu wengine. Muujiza wako unawezekana unachelewa kwa sababu wewe unajitenga tenga na wengine. Usi unakimbia ibada ikiisha, unakaa unaongea ongea na watu, inawezekana muujiza wako uko mahali pale. Hebu watu wa Mungu tumshangilie Bwana kwa makofi wakati tunasimama. Haleluya. Tumshangilie Bwana wakati tunasimama, tumshangilie Bwana wakati tunasimama. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Ukimwamini Yesu utauona utukufu wake. Kama umebarikiwa sema amen. Kama umebarikiwa sema amen. Mwamini Bwana ili uone mafunuo. Shida yako, jaribu lako ni kwa ajili ya makusudi ya Bwana, ili yeye ajidhihirishe mafunuo, adhihirishe utukufu wake, adhihirishe uweza wake na nguvu zake katika maisha yako. Endelea kumwamini wiki hii, endelea kumwamini mwezi huu, endelea kumwamini mwaka huu. Kuna jambo zuri, kuna jambo jema liko mbele yako, anaenda kulifanya. Pastor Chacha,